Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante na karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo, yale ambayo yanayojiri kwa sasa, sehemu pekee pa kuweza kuyapata uchambuzi wa kina na taarifa kemkem za kimichezo, hapa ndio mahala pake. Sasa uzuri ni kwamba ili uendelee kuwa unapata taarifa hizi na usiendelee kupitwa kukosa taarifa kemkem kama hizi, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa na uhakika wa kupata taarifa zetu bila kuweza kuanza kupepesa macho kutafuta huku na kule taarifa. Basi bila shaka wewe unakuwa unazipata taarifa hapa hapa bila kuweza kuhangaika huku na kule. Kizuri zaidi ni kwamba utakuwa ukipokea ujumbe ambao ama notification na kwambia kwamba kuna taarifa mpya, nao unaweza kuitizama ukiwa na ndugu jamaa na marafiki mkiweza kuhabarika. Bana, pia maoni yako ni muhimu, niachie hapo kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii ukiwa maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania, usiofu, usio na shaka, niandikie hapo kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii ukiwa maeneo yapi. Bana, dabi ya Kariakoo, story kubwa sasa hivi katika vyombo vingi vikubwa barani Afrika wamekuwa wakiweza kuzungumzia dabi ya Dar es Salaam ambayo imeweza kuwakutanisha miamba miwili hapa Tanzania. Nazungumzia Yanga pamoja na Simba, ambapo mchezo uliweza kupigwa siku ya Jumamosi ya tarehe 20, ukiweza kushuhudia Yanga akiweza kuondoka na alama tatu, kwa sababu ilikuwa ni ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC katika zile mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania, ambapo Simba aliruhusu mabao mawili kwa moja, bao la Simba likiweza kufungwa na Fredi, huku bao la Yanga likiweza kufungwa na Joseph Guede pamoja na Stephane Aziz Ki. Yote hayo yaliweza kujiri katika siku ya tarehe 20, watu wakaweza kujua kwamba ni nini ambacho kilichoweza kutokea. Lakini sanjali na hayo, unaambiwa kocha Gamondi anasema kwamba anataka utani wa jadi uendelee, akutaka kuweza kuharibu utani wa jadi, kwa sababu anasema kama wachezaji wake wangecheza kwa angalau asilimia 60, ana uhakika utani wa jadi ungeisha ile siku na ingekuwa ni vita kubwa. Anasema kwamba niliwaomba wacheze kama watani na ndo walichofanya, na nawashukuru kwa hilo. Tungeweza kumaliza utani wa jadi leo, ila nimeona haitokuwa kitu kizuri kwa ustawi wa soka nchini Tanzania. Ndio maana mkaona wachezaji wangu walikuwa wanacheza kana kwamba wako mazoezini. Amemaliza kwa kusema hivyo kocha Miguel Gamondi, ambapo uliweza kushuhudia mchezo huo ulivyoweza kuchezwa, miongoni mwa kitu ambacho watu wengi wakawa wanajiuliza, sasa inakuwaje, mbona Yanga kama wachezi katika ile fomu ambayo iko nayo, watu hawakimbii, watu hawatoi mapande kama yale ama nini. Sasa kuna story kubwa kuhusiana na Clatous Chota Chama. Najua ndo story ambayo pengine imekufanya ukaweza kuifungua video hii kuhusiana na Clatous Chota Chama. Sasa ukiweza kuangalia kuhusiana na kiki ambacho kimeweza kujitokeza, kuna tukio ambalo liliweza kutokea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, ambapo Chama alifanya jambo, tukio ambalo kidogo lilikuwa ni hatarishi kwa maisha ya mchezaji. Hapa nazungumzia Nickson Kibabage. Sasa mchambuzi jemedari Saidi Kazumali ameweza kumchana ama kumwambia kuhusiana na kile ambacho alichokifanya Clatous Chota Chama. Anazungumza, anasema kwamba Chama katika ubora wa ushamba wake anaga huruma na wachezaji wenzie anapozidiwa kiwanjani. Tarehe 13 Mei 2023 nilimwambia Clatous Chota Chama kwamba jambo alilolifanya kwa mchezaji wa Ruvu Shooting pale Chamazi Complex siku ya nyuma Yake, yani tarehe 12 Mei 2023, ilikuwa ni tukio la kishamba na alikustahili kufanywa na mchezaji kama yeye ambaye amejijengea sifa kubwa na mapenzi kwa mashabiki wa soka nchini. Lakini alinijibu kwa nyodo na jeuri na kusema lilikuwa ni jambo dogo sana, na kama nia yake ilikuwa kumuumiza, mbona aliendelea kucheza mpaka mwisho? Majibu ya kitoto kabisa. Ajabu alipata uungwaji mkono kutoka kwa mashabiki ambao binafsi nawaona kama mazezeta hivi. Lakini nikamuonyesha tukio jingine ambalo alilifanya msimu wa nyuma yake pale alipomkanyaga Faisal akiwa Yanga bila mpira kwa makusudi, rafu ambayo inaweza kumaliza muda wa kucheza wa mchezaji mwenzi, yani akakaa nje kwa muda mrefu. Pia tukio lingine ambapo ilikuwa ni tarehe 20 ya mwezi huu ambapo ilikuwa ni siku ya dabi ya Kariakoo, Mwamba wa Lusaka amerudia ushamba ule ule kwa Nickson Kibabage kwa kukanyaga bila mpira kwa rafu ambayo ingeweza kumaliza maisha ya kucheza mpira ya kijana yule. Narudia tena kusema kwamba Watanzania mashabiki wa mpira wanapenda mno Chama, wanampenda mno Chama. Mimi pia nafurahi mambo ya kiufundi anayofanya kiwanjani, lakini anapofanya huu shamba ni lazima kumwambia, na tunapomwambia haina maana kwamba tunamchukia yeye au klabu yake. Tunazichukia hizi tabia za kishamba ambazo sio za kiuana michezo. Wachezaji wanapaswa kulindana kiwanjani, sio kufanyiana faulo za kishamba kama hizi. Siku mechi ikikataa kama ilivyo jana, mzee wangu Triple C, sio vibaya ukaomba kupumzika, kujiepusha na vitu vya hovyo kama hivi. Maana yake hapa unajiwekea alama kwamba jana hiki ndicho kitu pekee umefanya wakati mnaburuzwa na gongowazi ambayo ni aibu pia. Nilipokuambia msimu uliopita sikukuonea wala kukuchukia, ila niliona tabia mbaya ambayo haijifichi. Kama unafurahi tukikusifia kwa mazuri, vumilia tukikukosoa kwa vitu vya hovyo. Huwa hatutafuti followers ila tunarekebisha. Huu ni ushamba, achana nao bro. Kama kamati ya utendaji wa ligi itaruka na wewe, kama watajielekeza vyema, inabidi wasome kanuni vyema kwa matukio ya kujirudia, wakupe maximum punishment, tena akizungumzia waweze kumpatia adhabu ya kudumu ambayo pengine inaweza ikawa ni fundisho kwa Clatous Chota Chama. Taarifa zingine zinasema kwamba pengine Clatous Chota Chama pale Wekundu wa Msimbazi anaweza akamaliza jambo lake, na watu wanasubiri kuweza kuona Chama je, ni wapi anapoelekea? Je, itakuwa kwa upande wa pili kama ulivyoweza kushuhudia majina kama Augustine Okrah, Jonathan Mkude, pengine na Chama anaweza kawa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kutokea katika hapa nazungumzia kile kikosi cha klabu ya Young African kwa msimu mwingine chini ya kocha Miguel Gamondi. Tusubiri kwa kuweza kuona ni yapi ambayo yanaweza yakajiri.